Peupe ndo masaa yake. Bila shaka furaha yetu kama kawaida kuweza kujumuika naye katika kipindi kama hiki ambapo watu tunapata fursa, nafasi angaa kuweza kupiga gumzo, kubadilishana mawazo, kuweka mambo peupe. Karibu sana na kwa moyo mkunjufu. Kumbuka tuko na kipindi cha kama takribani saa 1 hivi na dakika kama 40, bila shaka katika kipindi kama hiki. Kwa hivyo karibu na karibu tena, tukiwa na wingi wa matumaini kwamba umeshinda vizuri na kwamba siku yako bado inazidi kukuendea vizuri. Ni siku ya Jumanne basi, ikiwa ni tarehe 23, tuko katika mwezi wa tatu, ni mwaka 2021. Mimi naitwa Jonathan Mwanzia na kama kawaida huwa unajumuika nami nikiwa na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir katika kipindi kama hiki. Basi kama kawaida nitampatia fursa, nafasi ya kuweza kukuamkua, ndo njia nzuri ya kuweza kuanza kipindi. Karibu mzee wangu.
Ahlan wa sahlan, shukran sana Jonathan Mwanzia. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu, wake kwa waume na Waislamu na wasio Waislamu. Karibuni katika kipindi cha Peupe. Tuandamane tena kutoka saa hizi hadi saa 1 usiku kama ilivyo kawaida. Tuangalie Mwenyezi Mungu atatujalia kujadili yapi.
Vema, asante sana Stana. Nafikiria kwamba mtazamaji, kama ulikuwa nasi kuanzia jana katika kipindi, ndio tumeanza juma, ni siku ya pili katika kipindi kama hiki. Nafikiria kwamba jana tuliweza kugusia tukadondoa mambo kwa si mengi tuliyazungumzia, lakini mengi ambayo tuliyajadili jana katika kipindi Peupe, angaa tuliangalia simanzi na majonzi yaliyoko katika nchi jirani ya Tanzania, ama tukazungumzia kuhusiana na hayati John Pombe Joseph Magufuli, na zaidi tukazungumza kuhusiana na hivi sasa ambaye ameapishwa kuwa rais bila shaka katika taifa kama lile ambalo ni taifa jirani, Samia Suluhu Hassan. Tukamzungumzia kwa uchache nikiwa na mzee wangu Star, tukaona ni changamoto gani ambazo labda zipo ama inapokuja kwa jumla kuweza labda kuweza kushajiisha zaidi na labda kukokoteza ajenda na sera za hayati John Pombe Magufuli. Mambo mengi tuliweza kuyazungumzia, tukazungumza kuhusiana na masuala mengine hapa ambayo tulisema kuanzia leo tutakuwa na mtiririko kama huo inapokuja katika masuala ya silaha zile ambazo zinaonekana kwamba ni silaha nyamavu, lakini kwa kiwango fulani zinachochea vita ambavyo pia ni vinyamavu. Kwa hivyo ni mambo haya ambayo tumesema kwamba tutakuwa tunagusia kwa mapana na marefu leo katika kipindi kama hiki, yani masuala ya silent weapons for quiet wars. Kwa hivyo tutakuwa tunazama zaidi katika mada kama hii. Lakini ama kabla tujaingia katika mazungumzo yetu ya leo, nafikiria kwamba mzee wangu Star hatuwezi kukosa kutaja simanzi ambayo imetanda katika bila shaka kisiwa cha Zanzibari, ambapo leo mwili wa hayati John Pombe Joseph Magufuli umefikishwa pale, bila shaka ukiweza kuagwa na wananchi wa Tanzania wa Zanzibari, na tumeona simanzi na majonzi namna ambavyo yalivyotanda katika bila shaka kisiwa kama kile, tukimwona Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa bila shaka serikali ya mapinduzi ya Zanzibari akitoa heshima zake na akitoa hotuba akisema kwamba hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ndiye mwana mapinduzi halisi. Namna ambavyo mwili ule ukiagwa bila shaka na Watanzania ndani ya Zanzibari, namna majonzi yalivyotanda ni ishara kubwa kwamba kwa kweli hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa kipenzi cha Watanzania kwa jumla. Kwa hivyo tunatarajia kwamba ama leo mwili utasafirishwa baada ya kutoka Zanzibari kuelekea Mwanza, ama kesho wale ambao ni Watanzania wananchi ndani ya Mwanza watapata fursa, nafasi ya kuweza kuuaga mwili, kisha baada ya hapo basi mwili utaweza kuelekezwa moja kwa moja mpaka alikozaliwa hayati John Pombe Magufuli, Chato kule katika mkoa wa Geita ndani ya taifa la Tanzania. Ama tunatarajia mazishi siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa, wakati ambapo viongozi na Watanzania kwa jumla katika mazishi basi watakuwa wanampatia heshima zake za mwisho katika kumstiri hayati John Pombe Joseph Magufuli. Na nafikiria kwamba mzee wangu ni katika nukta nzuri kama jana tulivyoanza kipindi katika kugusia masala kama haya, hatuwezi kuanza kipindi bila kuweza kuyakokoteza kwa kiwango fulani. Nafikiria kwamba kama umefuatilizia, nitaka kuamini kwamba umetizama namna mambo yalivyokuwa Zanzibar leo.
Kwa hakika sijapata wasaa mrefu wa kuangalia kwa kina, Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu najua hali ya kisiasa ya Zanzibar na Tanganyika na najua tarikhi yake, khalfia yake naielewa vizuri, na kama nilivyosema kutoka mwanzo tulipoanza kuzungumza kuhusu kifo cha John Pombe Joseph Magufuli, kwa ni kawaida ya kibinadamu Mwanzia, huwezi pendwa na kila mtu na huwezi kutukiwa na kila mtu.
Naam. Sana.
Kwa hivyo kama ambavyo ana wafuasi, ana na watu ambao wamemwekea uadui mkubwa, na si bure, si kwa sababu hakuna sababu zozote. Yako mambo yamepitika, hususan kwenye uchaguzi wa mwisho kabla hajafariki, ambapo watu wengi sana wamedhuriwa kwa namna moja au nyingine, na kuna visa ambavyo vimefikisha mpaka watu wanaume kuhashiriwa na wanaume wenzao, kufanywa vitendo ambavyo si vya kusemeka yani. Na taban huwezi tegemea mtu kama alofanywa vile kupenda au kuhuzunika kwa kufariki John Pombe Joseph Magufuli.
No.
Kwa hivyo Zanzibar kama ilivyo Tanganyika au Tanzania bara, kuna mixed reaction. Kuna watu wamehuzunika kwa kufariki na kuna watu wamefurahi. Lakini kawaida kwa ujumla ni kawaida ya mwanadamu yoyote, hata wewe hata mimi. Kuna watu sasa hivi wanaotuangalia wataleta maoni yao kana kwamba wapenda, lakini kuna watu alafu wataona au watuangalia pia hivi sasa hivi, lakini hawapendi tunavyozungumza. Kwa hivyo ni
Ni kweli, lakini namna ulivyotaja, napenda nukta ulioiweka hapa kwamba siasa za Tanganyika na za Zanzibar ama kweli inapokuja katika uchaguzi manake twajua siasa za Zanzibar namna ambavyo katika kipindi kirefu wamekuwa wakitaka kujitenga, wawe nchi kama wao, they've been wanting to secede, lakini kukiwa na msukumo kutoka Tanganyika kama unavyotaja, Zanzibar ikitaka labda kwa kiwango fulani kuwa na siasa za kivyake mbali na Tanganyika. Kwa hivyo kumekuwa na mivutano ya kisiasa kati ya Zanzibari na Tanganyika, lakini namna leo katika uwanja wa Amani ndani ya Zanzibar, namna ambavyo idadi kubwa ya Wazanzibar walivyojitokeza na rais katika bila shaka kisiwa kama kile cha Zanzibari kujitokeza namna vile Unguja, Hussein Mwinyi, na kutoa hotuba ambayo kwa kiwango fulani yani ilikuwa ni ya kumtaja vizuri hata zaidi na kumtaja kwamba huyu ndiye aliyekuwa mwanamapinduzi halisi. Yani ni kama kwa kiwango fulani siasa hizi zimewekwa kando ambazo kwa kiwango fulani huwa zinaonekana ni za migawanyiko, kama ulivyotoa mfano hivi sasa katika uchaguzi uliopita kwamba kuna mambo, kuna munkar uliofanywa na ulikuwa unasukumwa zaidi na labda upande ambao ni wa kutoka Tanganyika ndani ya Zanzibar.
Kwa hakika hata si hivyo tu, kwa sababu wajua, ndio nimekuambia, nimetangulia kukuambia kwamba nina khalfia nzuri ya siasa ya pale, kisha najua tarikhi ya Zanzibar vizuri.
No.
Kwa maana hii inamaanisha, ingawa kwa mwangalio wa jumla wewe waona ni watu waweza wapa cheo cha Uzanzibari, lakini ukijua Wazanzibari wenyewe basi utajua kwamba okay, kwa hivyo hawa si Wazanzibari, ni watu waishi Zanzibar.
Ndio.
Wanaelewa?
All right.
Na haya yanatokea, na ni serikali yoyote ikitaka kuendeleza kama vile inavyofanya Tanzania bara, kwa upande ule patakuwa na watu wengi ambao wametoka bara au wametoka sehemu nyingine, lakini wako Zanzibar, na ikiwezekana huweza kupangika ikawa hata watakuwa wamewazidi idadi wenyeji. Na hata bila kuogopa, tusende mbali, hapa hapa pakitokea jambo utaona waweza kuandika kwenye vyombo vya habari kwa jamii ya Mombasa imemlaki sana fulani, lakini ikiwa wajua wenyeji halisi wa Mombasa, then wajua kama wale si watu wa Mombasa, ni wakaaji wa Mombasa. Sasa pana tofauti ya wenyeji wa eneo fulani au sehemu fulani na wakaaji wa sehemu fulani.
All right. Sawa, nafikiri kwamba hilo liko wazi, lakini kwa kiwango kikubwa bado kuna biwi la simanzi ndani ya taifa la Tanzania tunapozungumzia Bila shaka labda moja kwa moja Tanzania bara, Unguja kwa jumla, Watanzania bila shaka wanaendelea kuomboleza. Kwa hivyo hivyo ndio mambo yalivyo, na kesho insha Allah tutakuwa bado tunakupatia labda ule mtiririko wa namna ambavyo labda shughuli hii imepangwa mpaka mazishi siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa. Kwa hivyo tutakuwa tunafuatilizia mambo haya na kwa faida yako na sisi sote kuona kwamba tumeweza kuyaweka bayana hapa moja kwa moja hewani. Nafikiria kwamba basi bila kupoteza wakati, au ndio mambo ambayo kwa mapana na marefu nafikiria kwamba jana tulijikita katika masuala hayo, mbali na yale mengine ambayo labda kwa muktasari unaweza labda kutupatia upeo, kisha ukatupatia ahadi ya kwamba leo tutakuwa tunazama zaidi ndani ya masuala mazima ya Silent Weapons for Quiet Wars. Kwa hivyo usukani kwako mzee wangu.
Mimi nafikiri hata si masuala ya kwenda kwenye khalfia, kwa sababu tunataka kuingia kwenye mada nzito ambayo ina mambo fulani yataka kufafanuliwa kwa umakinifu, kwa sababu lugha iliyotumika pengine kwa wengine ambao watakuwa tuangalie itawashinda kuelewa moja kwa moja. Ama kuhusu siasa, siasa si kitu cha kuzungumzwa sana kwa upeo ambao kila mtu anafahamu siasa. Unajua siasa zimetoka thamani, zimeondokewa na maana yake halisi ya utetezi wa maslahi ya watu. Siasa imekuwa kama sarakasi na kwa watu kugoana, kufanyia na stizai, kutiana chuki, ndio siasa, ambapo sio misingi yake. Siasa ilikuwa ni utetezi wa haki za watu, siasa ilikuwa ni usimamiaji wa maslahi ya watu, ukawa utaweza kujaribu kuyaondoa daraja moja kuyapeleka nyingine ambao bora kuliko pale ulipoyakuta. Na sasa hivi yote yameondoka. Na kumbuka nilikuwa nikisikiza moja katika idhaa zetu za umu umu za redio leo, swala kubwa likiwa ni kwa je, katika viongozi sita uliochagua yupi akiondoka waweza sikitika kama Watanzania wanavyomsikitikia Magufuli? Na simu nyingi ikawa hakuna hata mmoja.
Hakuna.
Lakini pia na ile sio mwangalio wa kisawasawa, lakini ni ile ghadhabu iliyomo katika watu, na twarudi pale pale, wewe waona hakuna, wewe Stambuli, lakini taban Mwanzia ana watu ambao wakiamka chai kwa Mwanzia, lazima wako watu wampenda Mwanzia kama kiasi hicho unachomtukilia wewe. Huwezi kuwa wapendwa na kila mtu na huwezi kuwa wachukiwa na kila mtu. Sasa ingawa utakuwa na uelevu na uzoefu mzuri wa kupiga simu mahali wengi mtatoa maoni ya kwamba nani, hakuna yoyote hapa. Yule yule ambaye we humpendi ana watu wampenda, na lao atafikwa na faradhi kama hiyo ya kuondoka ulimwenguni, utaona kama kuna watu wampenda.
Jambo.
Na hapa ndipo pale nikikomea kutoka juzi, mpiko baina ya Wakenya walivyopikwa kisiasa na Watanzania ni vitu viwili tofauti. Umeelewa?
No.
Watanzania wanaiva kisiasa, na haya yote wanao Kenya yako Tanzania, lakini kwa sababu wameiva hayajitokezi mpaka uwe wawajua kwa undani. Haya ya kabila, yani yote yako huku.
Ndio nafikiria kwamba nikikuuliza kwamba huenda tofauti kubwa ipo katika mifumo ya uongozi, labda inachangia.
No, ni katika utayarishi, hata si masuala ya uongozi, kwa sababu kulikuwa na taasisi zilizohusika na kujenga jamii ya Tanzania iwe vile. Kielimu, si unaona wamekataa kwenda Kiingereza. Mtu aweza kuwa ni scientist lakini kwa lugha ya Kiswahili.
Ndio kweli. Unaomba kazi kwa barua ambayo unaiandika kwa lugha ya Kiswahili.
Unaona sasa ni kinyume na huku. Huku kumekuja mfumo wa elimu wa Kiingereza, lakini ambao ulikuwa umekuja ukiwa unajua unatupika tuwe vipi, watuvunde kilugha yetu, uone lugha ya kishenzi, utamaduni, mila, dasturi, uzione za kishenzi, upende mabotai, upende waweza kujieleza vizuri zaidi kwa Kiingereza kuliko kwa lugha ya kitaifa, licha lugha yako ya asili.
Lao wazungumza, ndio waona mpaka leo kuna watu hawezi kuzungumza Kiswahili kama hivi tusemavyo sisi, maneno mawili matatu atatumia neno la Kiingereza, na neno lenyewe atalitumia hata ukamwambia no, hebu ngoja kwa faida ya watazamaji wetu, hilo neno nitumia lina maana, halijui maana yake. Hawezi yani kupata ufafanuzi wa hilo hilo neno alilotumia kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hili ni jambo ambalo lasikitisha, lakini twenda nalo.
Kwa hivyo nafikiri kwamba tofauti kubwa, manake kwa nini iwe hivi labda Tanzania kwamba manake nakumbuka pia nikifuatilizia katika mojawapo ya mambo unaotundika katika mojawapo ya kurasa zako katika mitandao, ukitaja tu ya kwamba Kiingereza ni lugha tu kama lugha nyingine, kwamba Kiingereza si lugha ambayo inapaswa labda kuweka kwamba shuruti ya kwamba kama hujui Kiingereza basi wewe hujui chochote, wewe ni mjinga.
Unaelewa?
Nakumbuka ukiweka kitu kama hiko katika mojawapo
Ndio nikakwambia, lakini kwa sababu kimsingi
No.
British Education Policy ya India ndio iliyotumiwa tena kutupika sisi huku, na imejieleza vizuri kwa nini wafuata sera ile ya elimu, kwa sababu wataka wapate watu wa aina gani, wawe mumbakia kwa damu, rangi na kabila tu, wewe ndio Mkamba, lakini mambo yako yote wewe Mwingereza. Wamjua Shakespeare kama anavyomjua Mwingereza, lakini ukiambiwa mtu daraja kama Shakespeare kwenye damu yenu ulikotoka, wewe hata hujui ni nani. Na ukisema lao watu wa maneno ya Shakespeare waweza mpaka kutamka pia utatamka kama Mwingereza.
Kwa hivyo nafikiri kwamba tulikuwa katika nukta nzuri, unazungumzia kuhusiana na namna ambavyo siasa zilikuwa na malengo mazuri lakini zimepotoshwa. Lakini katika hii nukta, kabla tujarudi pale, nafikiri kwamba huenda tunaenda katika labda mkondo mzuri, manake hivi sasa tuona wabunge baadhi yao wakizungumza lugha ya Kiswahili ndani ya bunge la kitaifa, ambalo bila shaka ni muhimu sana katika, ndilo ambalo limepatiwa jukumu la kuweza kutunga sheria ya nchi.
Wewe waona mimi nikawa kama bungeni nikasema Kiswahili kama hichi nisemacho, waona wangapi waweza nielewa?
Naona kina Stewart Madzayo wanajaribu, wanazungumza Kiswahili kizuri.
Very good. Lakini wale wazungumzao nao wajua Kiswahili au wajua Kiingereza zaidi?
Wajua Kiingereza zaidi.
Sasa kile Kiswahili wasema basi tu yeye ilikuwa kukimbia lawama, lakini wajua kuna maneno mengine hawa yawapita, lakini waogopa ukisema Kiingereza na wewe watu wataona angalia hata huyu pia asema Kiingereza. Na Kiswahili ndio nikakwambia hiyo British Educational Policy ndio ilikuja mpaka kuunda jopo kazi la kuweza kugeuza hata Kiswahili kiwe kitatumika cha Kiunguja huku. Sasa ni sawa kweli kutumia lugha ya Zanzibar huku? Huku hakuna Kiswahili.
Kipo Kiswahili.
Kwa nini Kiswahili sanifu? Kwa nini kuna watu ambao lugha ni yao asili? Uiwate utunge yako wewe Mwingereza uweke na jopo la kutunga kwa maneno ya kuazima kwenye lugha hii na hii na hii, utengeze neno moja. Shakwambia mara nyingi Mwanzia, Kiswahili ni lugha ambayo maadamu kitu hawakukibuni wao huwa hawana jina lake, na ni lugha kwasi tajiri sana. Kwa mfano ukitaka kuniambia neno asali, lakini nitakwambia no, Kiswahili halisi cha hiyo inaitwa maji ya nyuki. Yai laitwa fumbe. Nakupa na mfano wa moo. Moo ni miguu, ndio ukisema shikamoo huwa wakosa adabu, mpaka umwambie mtu mzima na shikamoo.
Kweli.
Sasa Kiswahili kina na wenyewe, na nishakwambia siku nyingine nikasoma shairi hapa, kakwambia kama mtu yuamini hakina wenyewe atafsiri ili. Sasa sisi tumepelekwa kwa namna ya kwamba lugha iko lakini wenyewe hakuna, bimaana ya kusema kwamba liko embe lakini mwembe hakuna.
Labda nafikiria kwamba inapokuja katika swala la lugha ya Kiswahili, nafikiri tumelizungumzia sana hapa, na ukitoa mifano kwamba kumekuwa na Waswahili na ukitoa tarehe ya Waswahili katika mwambao wa Pwani, labda huenda kwa kiwango fulani walioamua kwamba tutumie Kiswahili ambacho wanakiita Western, Kiswahili standard, wanasema Kiswahili sanifu kutoka Unguja. Labda walikaa wakaona kwamba ikiwa tutazungumza Kiswahili basi Wamvita watazungumza kivyao, watu kutoka Amu watazungumza kivyao, wanaotoka Washirazi watazungumza kivyao. Labda kuona sasa na zaidi pia inapokuja katika mifumo ya elimu ya kwamba mimi Mshirazi, mtoto kutoka Amu, kutoka Mvita, twapambana katika darasa moja, lakini mtihani unakuwa ni ule ule tu wa lugha ya Kiswahili. Sasa utatainiwa vipi? Katika misingi gani ambapo yale maswali yatajibiwa katika namna gani? Nafikiria kwamba labda waliokaa wakasema kwamba basi tuwe na Kiswahili wastani waliyafikia labda katika malengo kama hayo. Mimi sijui labda.
Ilikuwa na malengo yake ya kukivunda tukio hakina wenyewe. Kiingereza wajua kama Scotland na Ireland wasema kitu tofauti na Wales wasema Kiingereza tofauti na hichi cha Uingereza. Matamshi, lahaja. Sawa. Mbona alafu bado watu wazungumza cha Kiingereza ndio Kiingereza? Kwani tusifundishwe kimoja ambacho
Kama wanavyosema kwamba there is American English and the Britain English, eh?
yeah.
Lakini tunaotumia ni
Lakini kwenye matamshi na uandishi, lakini Kiingereza ni cha Uingereza. Sasa kule kule Uingereza, Irish ukisikia wakisema ni tofauti na Scottish na Welsh. Na Waingereza wenyewe. Wao wenyewe wajua ukisema hivi wajulikana wewe ni wewe Mwirish, wewe Mscottish.
Alright. Kwa hivyo waliokuwa na waliofanya vile walivyofanya walikuwa na malengo yao.
Ndio nikakwambia siku nyingine kwamba wao wajua kwamba ukimuata huyu Mswahili akatambulika utawali mambo yake. Kwa sababu huyu hata mzungu kwake ni mshenzi. Sasa nishakwambia mara nyingi, sisi tulikuwa kwa first world, wao wakiwa waenda choo watia kwenye makaratasi wakitupa. Sisi tuko ulimwengu wa kwanza huko. Sisi ndio tukavamiwa na kina Vasco da Gama. Sisi ni first world shekhe.
Tulikuwa na ustaarabu wetu.
Kama machezo na 13th century, Ibn Battuta akija 14th century katikati antukuta vipi? Amejieleza Travels of Ibn Battuta.
Hivi inapokuja katika mfumo wa elimu, haswa tukijikita bado katika lugha ya Kiswahili, huwa kuna tatizo inapokuja, maskini, it's so unfortunate ya kwamba kama ulivyotaja kwamba tunatumia Kiswahili kile ambacho ni standard na ndicho ambacho inapokuja katika taasisi za elimu kinatumiwa katika kutaini somo la Kiswahili. Lakini utapata kwamba it's so unfortunate kwa huyu ambaye ni kijana kutoka Mvita ama kutoka Amu ambaye amezoea kuzungumza vile, ama kijana, sijui kama kuna Kiswahili cha bara jamani, yani bara upande wa kutoka countryside, sijui ya kwamba jambo hili lilikuwa katika mijadala wakati fulani katika vyombo vya habari ya kwamba ni kama huyu kwa kiwango fulani anatengwa kwa sababu yeye utapata kama ni insha ama katika tena kujibu yale maswali, yule ambaye ni mtahini kwanza atamwekea majibu ambaye anajua kwamba ikiwa ni ndoo ataiweka pale, lakini ni njoo. Sasa yule ambaye ni kutoka Mvita ataweka ndoo, ambapo sasa yule mtahini anajua kwamba amemlenga huyu, lakini maskini huyu ndivyo alivyolelewa na hivi ndivyo anavyozungumza. Sasa sijui huo mwanya kwenda mbele, sijui uweza kuzibika kweli unapokuja katika lugha kama hii.
Ndio nakwambia sasa, shida ni kuwa Mswahili mwenyewe hata hajui hayo tuyazungumza. Si wote, lakini wengi hawajui hata ilikuwaje wakawa hivi walivyo sasa. Ilikuwaje lugha yao ikawa hivi. Ni wachache waliosoma wenye hamu ya kutafiti na kujua ilikuwaje sisi ikawa mimi najua ndoo, alafu ndoo hii ikiandikwa ndio ndoo ya kutilia maji, ndio kama taa, ndio taa yule mnyama wa baharini. Lakini wote waandikwa hivyo. Je, kuna namna yote utajua? Ndio, Mswahili alikuwa na hati za Kiarabu, lakini aliweza kuzitumia namna atakavyo, na utapata ushahidi mzuri kwenye noti zilizotumika mpaka muda mfupi baada ya uhuru. Utaona zina hati za Kiarabu, lakini kama wajua Kiswahili utajua no, Mwarabu hana G. Mswahili ile ile ain ghain lakini anaiweka vitone vitatu juu kuifanya iwe G. Kwa hivyo mtu atakwambia inaandikwa Kiarabu, ni hati tu, lugha ya Kiswahili. Lakini yule akajua, na alikuwa akimbia sana Mwingereza, athari ya Uislamu kwenye lugha ya Kiswahili ni vitu viwili vimeoana, huwezi kuiatanisha. Ndio leo mtoto wetu anzoea, mtoto wa Kiswahili ukimuuliza mtoto yote hichi kidole gani, atakwambia kidole cha shahada. Akitia kwenye mtihani kidole cha shahada atafeli mpaka aseme kidole cha nne, kwa sababu alao atasema kidole cha shahada. Jonathan Mwanzia, kwa vile yeye ni Jonathan, atakujua shahada ni nini. Sasa Mwingereza alikuwa ona mbali, aikimbia hiyo athari, atakuja jua ushahada ni kusema kwamba hakuna kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa nini mwasema hivyo? Waone endelea yale maswali.
All right.
Na kwa sababu utawala wa Kiingereza ulikuja na watu ambao walikuwa ni majasusi mwanzo, alafu wakaja watu waliojidai missionary, lakini wote ni kipande cha huo utawala, kwa sababu wale, narudi yale yale, wana taasisi wametusoma kwamba hao usiingie na kifua, twendeni polepole, tutume watu kwanza wajidai hivi, kisha tutawatuma missionary tuwajaribu kama wankubali, kama bado, alafu tutakuja kama utawala.
No.
Hawa wawili majasusi na missionary walipokubalika, wakaweza kupawa wafanyabiashara waje, ndio kina William Mackinnon, kina Mackenzie na mule mule, alafu wakapawa chata kwa basi simamieni utawala kwa niaba yetu. Kwa hivyo pana hikma kubwa na hila ya namna Mwingereza alivyoingia, na waliingia si kwa sababu walikuwa wasikizana na sultani, waliingia kwa sababu kulikuwa na taasisi nyingi zilizokuwa zikifanya utafiti kabla hata ya kuja kwake Mwingereza. Yale yote ya Vasco da Gama nini, yote yale ilikuwa ni wao, kwa sababu wazungu walikuwa kitu kimoja. Alafu baadhi yao wakaasi, wakatoka kwenye kanisa Katoliki wakawa ni Protestant, kwa sababu they were protesting. Kadhalika Anglican, Methodist nini wakaja, United Free Methodist Church wakaja huku wakaingilia kwenye tutataka uwa utumwa, lakini utumwa huu wanaua huko Atlantic wao wafanya, na kulikuwa na industrial revolution zatokea, kwataka na mashamba watu walime kitu fulani wakitaka wao kibiashara, ili nchi iwe na mapato na kadhalika na kadhalika.
Asante, shukran. Basi ikiwa takriban dakika 25 ndo zimesalia kugonga saa 12, nafikiria kwamba tulikuwa tunapiga msasa tu kuhusiana na masala ambayo bila shaka yana mnasaba na masala ya lugha ya Kiswahili, na nafikiria kwamba yote haya tisa yametokamana na swala ambalo ulikuwa unazungumzia Star. So ulipoleta nukta ya kwamba siasa namna zilivyopangwa si ndivyo hivi sasa makusudi yake yalivyo, unasema kwamba siasa siku hizi zinatumiwa vibaya. Nafikiria kwamba tulikuwa katika nukta kama hiyo.
Ndio hivyo, ndio nakwambia siasa sasa hivi hazina haki, hazina ukweli, hazina uzito, hususan inapokuja kwenye maslahi ya watu, hayana uzito tena. Sasa hivi maslahi ni ya watu binafsi, wale wahusika wakubwa, wawakilishi na vyama.
Maanake sisi tushawekwa labda ile fikra ya kwamba siasa ni mchezo mchafu, na labda tukisema siasa aswa makusudi ya siasa yalikuwa yepi, na nataka kuamini kwamba tulifaidika wakati mmoja ulipotaja kuhusiana na siasa, so ukipigia mfano wakati wa Mtume ya kwamba kulikuwa na siasa, ukitoa maana ya kwamba siasa si hizi siasa ambazo twaziona ati za viongozi serikalini, mambo kama hayo, ukitoa upana wa siasa ni nini. Lakini tunaposoma katika vitabu Star tuambiwa kwamba siasa zenda sambamba na masala ya propaganda. Sasa labda hapo ndio siasa zinakuwa na ule mchezo mchafu, maanake
Haikuwa hivyo, lakini mwanzia kulikuwa na wanasiasa hapa wakati fulani mpaka baada ya uhuru mwanzo mwanzo, ambao walikuwa hata si watu wa kulipwa.
Naam.
Kwa mfano counselors waliokuwako walikuwa ni professionals, watu madokta, architects, engineers, na walikuwa hawalipwi, hakuna allowance wala mishahara.
All right.
Na ndipo mji ulipokuwa mji.
Unaelewa?
Naam.
Kulikuwa na siasa, lakini pakizungumzwa haki za watu, mambo mengi ambayo yana kanuni zake nchini hayafuatwi tena, kama hivyo nilivyokuambia, huku kulipuka lipuka kwa mitaa tu watu wajijengea watakavyo. Kuna kanuni nchini Kenya zimetungwa bunge, zimepita kama kanuni za nchi, Physical Planning Act, Building Code, umeelewa? Namna ya kujenga mitaa ijengwe vipi, kila anayejenga awate futi ngapi, hayafuatwi. Na kwa hayafuatwi, yakifika kutukuliwa hatua, kwa mfano kuna mtu amekuja ameioleza, imeonekana kama no, basi atukuliwe hatua huyo alofanya hivi. Atavundiwa yule nyumba tu, wale mainjinia wote ambao hawakuwajibika ipasavyo mpaka ule mtaa ukafikia kuwa vile ulivyo, wote wataendelea kula, wafura shingo, wafura matumbo, lakini hakuguswa yeye. Anaelewa?
Naam.
Tuangalie jambo ambalo limekita sana sasa hivi sehemu ya Old Town. Old Town ukiangalia nyumba zile 1934, 1942, 1945 utaona hazikuzidi ghorofa moja. Kwa hivyo ilikuwa ni kama ina maana ukitaka kuongeza ghorofa, Mwingereza hakukuruhusu kuzidisha zaidi ya ghorofa moja hapa kwenye kisiwa. Sasa Old Town ile ile kunkuja watu wageni wajenga nyumba ghorofa 6 au 5. Sawa? Lakini mfumo wa misingi au mitaro ya maji ya choo ni ule ule kabla ya uhuru. Na kwa mujibu wa kanuni za nchi huru ya Kenya, wata ya Mwingereza, hairuhusiwi mambo kama haya, kwa sababu yaweza kuwa kijipaipu cha kupita maji ya choo ilikuwa kusema saizi kama hivi ninavyoonyesha kwa mkono. Sasa vile vijumba vya Kiswahili vikitumia paipu hii, na haya majumba ya ghorofa yaliyokuja kujengwa yote yatumia paipu hii hii, wategemea kuweje wewe? Ndio yale jana nikikwambia maji yalikuwa yatosha watu 100,000, mufika milioni 1.2 kwa kiwango kile kile cha watu 100,000, mwategemea maji iwe vipi? Sasa lakini suala ni nani alioruhusu watu wakajenga hivi? Kwa misingi na kanuni zipi? Je, wenyeji wa eneo hili mnalolifanya hivi mumewahusisha kwenye kukata shauri kwa bana huku tunataka kujenga majumba namna hii, mwaturuhusu nyinyi? Sasa utaona National Museum Old Town ni mahali pa kuhifadhiwa, lakini kwa sababu wenyewe hawasemi, haiwezi pata status kama ya Lamu. UNESCO na nini haitambui.
Na hapa unapozungumzia mwenyeji wamaanisha nani? Maanake lazima, si kila mwenyeji, maanake lazima tuwe na wawakilishi. Maana ya kwamba hatuna wawakilishi basi.
Warudi pale pale mwanzia. Wewe waona wawakilishi humu?
Maanake wewe wanataka kwa mimi unawaita madalali.
Ndio nakuuliza, kwani wewe waona wawakilishi humu? Kama walikuwako kungekuwa hivi? Hao wao waishi Toronto, wako London, hao wawakilishi wetu hawamo humu. Hizi family zinazolalalala humu mabarabarani hawakilishi hawazioni.
Hivi wewe huwezi kuwa mwakilishi?
Mimi kwani ni kitu kitaka huwa wawa
Si lazima uwe, waweza kujiteua, maanake ukiona kama mambo hayafanyiki, na ndio pale nafikiri ya kwamba kuna kuwa na uprising ya kwamba sikizeni bwana, hawa watu hawafanyi vile sisi tulivyowatuma. Sasa sisi tuwajifanyia sisi wenyewe sasa.
we kufa hujafa, wafao huwaoni we mwanzia. Shaona shaanza mambo yako. Mwamuona jamani, mwamuona jamani mwanzia, wasikia wakosa mpaka nini, atoa sauti sasa.
Mimi huwa nafurahi maanake wakati mwingine kipindi kinapokuwa Kizito namna hiyo unapoleta ucheshi na kuweka misemo kama hiyo, huwa unakifanya kipindi kinakuwa chepesi na huwa napendelea zaidi. Inabidi ya kwamba
Na mimi napendelea vile unavyonifanya mjinga, ukaniteka mpaka ukashindwa, ukatoa na sauti ile.
La, inabidi tu
Kwa leo sikizeni fala ili lasema nini?
hapana, kwa sababu mimi nimekuuliza swali makusudi tu ya kwamba hivi sasa kwani twafanye nini hapa mimi na wewe Esther?
Si twazungumza tu, watu wakete wa pastime watusikiza.
Ala, hapa unawakilisha watu, watu wanasikiza hapa.
Wewe wafikirie hivyo na naheshimu maoni yako.
Naam.
Kuna watu pale wanaangalia wale wamsikize, sina kwambia wewe mjinga tu. Haya sasa hivi kikwambia kuhusu Magufuli, yani huyafuta ghafla.
Umeniambia
Wewe waona kila anayetusikiza yuwapenda tusemavyo.
kuna wale ambao yanawakera bila shaka, na kuna wale ambao nataka kuamini ya kwamba wengi wanayapendelea tunayoyazungumza.
Kuna watu sasa hivi washamrushia mtu fulani link, huyo msikizeni mtu wenu.
Alright. Nafikiri ya kwamba kila mmoja
Hujanjibu lakini wewe kufa hujafa, wafao huwaoni.
Nawaona.
Sasa wewe wataka mimi nife pia?
Hapana, la. Ufi leo na wala kesho.
Sasa wewe wataka mimi niwakilishe watu ambao wao wenyewe wako raha mustarehe, hayawasumbui mambo haya. Sasa itakuwa siku zote nasema mimi tu.
Changamoto.
Ndio nikikwambia sasa wewe wajua miaka mingapi mimi naye tuwazungumza maneno haya.
Changamoto bila shaka. Ndio. Sana muda la, nafikiri kwamba kila wakati anachukua mkondo tofauti na kila wakati, kila kukicha ni kwamba yanakuwa mapya na bado tunayakokoteza vile vile.
Nishageuza mimi maneno.
Manake hayabadiliki, ni yanajinyumbua tu kila kukicha.
Sasa tuende kwenye, unaona hawa waliojenga huku ni ndugu zetu, sawa, lakini jeuri wanazowafanyia wenyeji waliowakuta, wewe huwezi amini.
Naam.
Mimi naweza kukuchukua nikupeleke. Yaani kuna vitotoro, si tuncheza mipira twajua mara kuntiwa geti ni kioski. Kwa hivyo ukija ukikata ghafla kama utakakata uende kwa kina Mwanzia, wakuta mtu auza. Na wajua hii ndiye ilikuwa kitotoro twapita hapa.
Kweli?
Uangalie watu ambao wana maduka, Wahindi wangapi wamekimbia hapa. Ndio kila siku nakuuliza Mwanzia, kwa kuwa ni Muhindi huyo hana haki hapa Kenya, na huyu yuko kitambo.
Ama
Nje ya duka umwekea hawkers wachuuzi kama watano wauza vitu vile vile wauzavyo yeye ndani.
lazima atatoroka.
Kwa nini mwawafanyia hivi? Kwa sababu Muhindi huyu. Sasa wajua mimi na Muhindi tutafanya biashara kutoka mwaka gani? Ndio hiyo nakwambia global world tulikuwemo, Asia, Middle East, Far East, China, Singapore, Indonesia. Mwaka gani sitafanya nao biashara hawa? Sasa ghafla umpata uhuru wewe, unkuja huku wewe waona wageni kwa sababu ya rangi na nywele za singa. Ndiyo sessional paper number 10 ya 1965, Blind Africanization.
Nafikiria kwamba ukituonesha picha hapo wakati mwingine namna ambavyo Marikiti kulivyokuwa, namna watu wakitangamana, watu wa tabaka mbalimbali, rangi tofauti tofauti bila shaka, na ilikuwa vizuri.
Na ndio nakwambia sasa haya mwefanya. Wakumbuka nakwambia nini kuhusu Unguja sasa hivi? Wakaaji na wenyeji. Sasa na Mombasa ni vivyo hivyo, kuna wenyeji na wakaaji. Kwale vile vile kuna wenyeji na wakaaji. Tana River, Lamu, Taita Taveta kuna wakaaji na wenyeji. Mimi kitu ambacho chanisumbua mimi binafsi,
Naam.
unapopata fursa wewe kama mkaaji ukaja huku, pengine ukawa una cheo, una mamlaka serikalini, kwa nini huwa wafika kufura kitu mpaka ukawa waniona mimi si lolote? Ni mkuu pengine wa serikali au mkubwa shirika fulani hivi, hata kama si la serikali, la kibinafsi, lakini yani lau wapita wewe eneo ambalo tuishi sisi, wewe huna hata ile hadhi au dasturi ya kuweza kusimama kusema wazee, ambapo mimi najua ukienda kwenu waamkua mpaka usiowajua. Sababu mimi nimeishi bara, nimeishi hapa, najua the difference. Sema nilikuuliza siku nyingine, hawa watoto wanaotembea na viguo vifupi mpaka hapa, Mbona siku kama ni Krismasi wenda nyumbani Oshago, mbona avaa vizuri? Kumbuka juzi nikakupa mfano wa Queen, kwa ushamuona ufa wake wa kifua, ushamuona magoti yake.
Sana.
Alafu nikakuuliza basi huyu anayesema aigiza wazungu amwigiza mzungu yupi?
Mwamerika.
Hata wa Amerika utaona wale ambao wanakaa vyeo vya juu wote huwezi waona kifua chake. Nancy Reagan, mke wa Jimmy Carter, ni wewe ulikuwa ukiona wanaweka maziwa yao nje.
Kwa hiyo uzungu umetoka wapi wa kuvaa hivyo?
Ni maasi tu, wazungu waasi wako, kama ambavyo kuna Waswahili asi, kuna Waafrika maasi. Na wao walipokuja wakatukuta tuko tupu, walisema ni ushenzi. Sasa wao wenda tupu. Lakini walipokuja walitukonka, walitushinda kwa mambo mengi, walitupiga upande wa dasturi zetu, mila, wakatupiga upande wa lugha, mambo mengi wakayafunga, ikawa watuonesha hivi tunavyokwenda sisi sivyo, na sisi tukakubali. Si yale nakuambia kula juu ya meza, kawa kwenye jamvi ni ushenzi.
Kweli mambo yamebadilika kutoka kitambo. Umenikumbusha unapotaja wakati ukipiga vichochoro kama hivyo vya Old Town, mahali ambapo mlikuwa mkicheza boli ni na nini, ile ambayo tulikuwa tukiita one touch. Tulikuwa tupenda kucheza katika bila shaka nyumba ni hii, nyumba ni hii, alafu kuna mwanya. Lakini utapata mbali na kwamba kumezibwa, kumejengwa vioski kwa sababu ya usalama. Usalama namna kama unavyotaja wakati mwingine katika kipindi, wakati ule ulikuwa watu wakilala nje na hakuna lolote, lakini leo utapata huo huo mwanya ambao unataja mahali tulikuwa tukicheza boli kumezibwa, nyumba hii na hii wamekubaliana kwamba tuweka ukuta kwa sababu kile kichochoro tulikuwa tucheza boli siku hizi chatumiwa na wezi.
Wajua, na wizi huko paka kwenye mitaa, yani watoto wetu wenyewe pia waiba sasa. Lakini Mwanzia, ni vizuri sana kuangalia kitu kutoka kwenye timbuko lake.
You know.
Wakati huo watu walipokuwa wakiishi, walikuwa waishi kama jamii. Hapo wakati huo watu walala nje, mlango utafungwa na ng'ongo
Ndio.
au mlango ni gunia tu la hengi hivi kama pazia, hakuna mlango kama
Ama kuti lililoshonwa vile.
pale. Palikuwa na ujamaa, palikuwa na mapenzi, palikuwa na imani. Waweza ondoka ghafla, hukusema, lakini mtu mzima wa nyumba fulani akaona kule kidogo, naona watoto wa Mwanzia ni hakuonekani kama kwa chemka chungu kule.
Ama moshi haufuki kule.
Sasa yule mzee mwenyewe aweza mwita mama watoto wake akamwambia, hebu kaniangalilie kule, kama ni hivi katika vile vitu nitaongeza wapeleke na wao. Na yule mwanadamu aweza kwa Mwanzia hana kitu. Kinyume na sasa hivi ndugu yako mwenyewe hajali wewe waishi vipi. Umenifahamu?
Asante.
Sasa kabla ya kufika kufunga vichochoro, kwanza hupelekwa mkapitishwa daraja za maisha ya kuwa mutafika kiwango cha kuwa maona lazima sasa hata ukiiba watu waweza kukufitia.
Kukustiri.
Kuna ugandamizaji fulani unatokea kwenye miji, na ni miji yote hayo nakwambia. Unaona huko Unguja, lao uenda ukiishi ukakaa na watu kwenye baraza za kahawa, ni utayasikia haya ninayokuambia kwa muangalio wa kule. Sasa ukienda Lamu, ukiangalia vyombo vya habari Lamu hutoielewa. Nenda kaangalie, usikize na watu, kaa nao wakuambie maisha yakoje. Nairobi pia halikadhalika. Ukienda Dandora, Eastlands kule, Jericho, Kariobangi South kule, Mathare, Kibra, ukienda ukaona maisha ya watu wanavyoishi utajua. Lakini ukifuata vyombo vya habari vitakuonyesha pale palipojengwa estate mpya, na wewe haitokujia kama kuna watu waishi mahali pamwagwa taka, wapika hapo hapo mikebe ya Blue Band ndio sufuria.
Na maisha yasonga.
Sasa na ndio watu wanavyokwenda wakichoka. Ndio nikakwambia smart cities need smart people.
Kweli.
Na ukiingia kama wewe si smart, wao moja kwa moja watajua huyu si wa hapa.
Taregeshwa kule ulikoniambia nitakuwa nafika Mazera.
Sasa ndio hapo maisha yanapelekwa huko sasa.
Na tayari kwenye kuzungumzia silent weapons for quiet wars wazungumza masuala hayo. Nikuulize kitu Mwanzia,
Naam.
kuna maandishi ambayo nimeyaona leo yazungumzia kuanguka kwa nguvu za kiume na za kike kwenye kuwezesha mwanadamu kuwa mzazi. Sperm count yani inaanguka kiwango cha kuwa sasa hivi kuna nyumba nyingi za vunjika, aidha mke hazai au mume hazalishi. Sasa iwapo mume aona ni mkewe ni tasa na mke ajua mimi nikiwatwa kama leo nikipata mume mimi nitazaa, lakini kwa sababu ya utovu wa fahamu, si kwa wao wawili au kwenye nyumba, bali utovu wa fahamu wa kijamii kama famili moja, kujua kwamba ngoja, kwa nini iko hivi? Kama tulivyozungumza, kuna ile kwa nini watoto wengi wa kike siku hizi wapasuliwa kuzalishwa kuliko kuweza kusukuma. Wajua ni kitu ambacho chatakatafitiwa.
Kwa nini sasa? Kwa nini si wakati ule?
Ndio sasa ndio nakwambia silent weapons for quiet wars. Isije ikawa ni risasi na wajua kwamba kuna sabuni ukitumia, kuna krimu ukitumia kujipaka, kuna baadhi ya vyakula ukila kwa sababu vimehifadhiwa kwa kemikali fulani, preservatives, sweeteners, container iliyotiwa kile kitu muda iliyokaa, karatasi zinazofungiwa biskuti tuseme. Wajua kwamba ni kitu kimepangwa kwa sababu waliopanga wajua athari yake ukitumia hichi kitu. Licha sasa iwapo ni nyama, licha kemikali zinazoingia kwenye mazingira kutokana na industrialization, viwanda, kilafu ile yaingia kwenye ardhi, ile ile yaingia kwenye mimea ambao wanyama wala na nyinyi mwawala wanyama wale. Mwajua kwamba kuna mipango ya kitambo na sasa yamefika kwenye kuiva ya hayo sperm count kuteremka, ikawa hamwezi kuzalisha. Wewe wamlaumu mke, mke akulaumu wewe. Kisha wamefika daraja ya juu kufikia kiwango cha kwamba mtoto ataanza kwenye kutoka zile tupa na mipira ile ya kunyonyea, sio mtilia maziwa kidogo ya poe. Sasa ile tupa na ule mpira una kitu kemikali inaitwa phthalates, PTHALATES, na kemikali nyingine ambazo zaanza kumwathiri yule mtoto kutoka umri ule mpaka akifika mkubwa aweza kuoa huyu na akawa hazai. Kisha phthalates tuseme, nikupe mfano na mtizamaji, msikilizaji, jaribu chukua kikopo cha plastiki, tia chai ya rangi ya moto, halafu iate kwa muda, halafu angalia kile kikombe juu ya ile chai kuna kama mafuta yale. Ni vyombo vingapi vya plastiki wavitia vyakula moto na ni kiwango gani cha kemikali? Iwapo ushaona hiyo kwenye hiyo chai ya rangi, itakuwa unkula kiasi gani cha kemikali hiyo kutoka uanze kutumia vyombo vya plastiki. Lakini ulielezwa manufaa ya vyombo vya plastiki zaidi, ukashawishika kuliko madhara yake. Kwanza ilikuwa rahisi kununua na ilivyotengenezwa ilikuwa kama sahani ya kioo, Sasa ikiwa utakumbuka, utaambiwa jikune ujipatapo. Sasa cha kioo huwezi kununua, basi hata hichi pia mume wangu utakileta, lakini hamujaelezana madhara.
Mhm.
Tumeelewana mpaka hapa eh?
Naam.
Kwa hivyo sasa pale inakuwa na kikombe kitakuwa cha plastiki na vitu vya kuhifadhia vyakula vitakuwa vya plastiki,
Mhm. Naam.
sawa.
Ndio.
Kuna mafolia zile karatasi za silver zikitiwa kwenye moto hujui zafanya nini.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tumeelewana eh?
Sana.
Kwa hivyo ni vingapi na kwa muda gani na vitakuwa vimekuathiri kiasi gani kufikia sasa? Na je, watoto kama hivi ndivyo inavyofanya? Na kuna ripoti ambazo tuweza kuziangalia kwa muda tukipata, lakini kwa leo kama tulivyoahidi, silent weapons for quiet wars, tunataka kuanza kuangalia hapa, kwa sababu 12 kamili tuna dakika kadhaa tuweze kunukuu wasema nini hao walioandika hivi.
Vizuri. Nafikiri kwamba mtazamaji, basi ikiwa ndio unaungana nasi katika kipindi Peupe, tumesalia na takribani kama dakika 45 hivi kuweza kuzungumzia yaliyomo haswa yaliyo na mnasaba na yale ambayo tulikuwa tumeyapangia katika kipindi leo. Ama katika kipindi cha kama saa moja ambapo tumekuwa hapa, tumekuwa tupiga gumzo angaa kupiga msasa tu mambo ambayo ni ibuka, lakini kwa sasa tutataka kuingia katika mada yetu mahususi ambayo tulikuwa tumeitenga kwa siku ya leo. Ama kabla, nafikiria kwamba kwa heshima na taadhima mzee wangu Star, ama kabla tujaingia katika mada yenyewe, namna ambavyo labda ulivyokuwa umeipangilia tutiririke, utaniruhusu tafadhali nitaje baadhi ya wale ambao wako nasi katika streaming yetu ya Facebook Live Al Shifaa TV Online Kenya. Kuna Suhaila Alamud ambaye anasema Mwanzia na Star, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam Suhail.
Anasema tuko pamoja, Al Shifaa Online TV ni sehemu pekee waweza pata mambo yanawekwa peupe. Shukran sana.
Shukran.
Fadhe Ade anasema Star mwenye kucheka si Mwanzia peke yake, hata mimi nacheka na mshua wengine pia huwa wacheka. Mashallah, manake huwa waleta kila kitu on point mpaka mtu yuwabakia hana la kusema. Manake wajua Star ndio nasema wakati mwingine tunapo
Shampa pumzi huyu, ushaona, shampa pumzi.
wajua wakati mwingine hapa unazungumzia mambo mazito, lakini wewe na hekima busara ulionayo huwa kuna namna ambavyo unaweka, unaona kwamba kipindi kimekuwa tense, alafu unaweka kichekesho mahali, kama juzi ulipotaja kwamba wewe wamuona mtoto wako kumnyonyesha, yani ni kwamba wewe hutaki maziwa yako yaanguke. Kisha Star akasema kwamba wampatia mtoto wako maziwa ya ng'ombe kwa sababu wewe wataka kustiri haya maziwa yako asianguke. Kisha kesho mtoto anapokuwa anakuwa na tabia za king'ombe ng'ombe. Sasa tafakari hilo. Na wakati huo basi ukileta nukta kama ile, ulikuwa tumezungumza mambo mazito, sasa wapata kwamba twacheka, mimi nikiwa na kina Fadhe Ade hapa. Asema Fadhe Ade tena wako Vipingo Old Town wajana chopa. Alright, anacheka tena sana hapa Fadhe. Hassan Muhammad anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Anasema tuko pamoja ndugu Stambuli na Mwanzia, tupasheni. Shukran.
Shukran.
Yahya El Mukhtar anasema salamu alaikum, vipi hali zenu?
Wa alaikum salam ammi.
Anasema ami na Mwanzia nawategea jioni. Athmani Ali anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Athman ni Athman Loto huyu akiwa Saudia, anasema hii ni siasa ya kuwamaliza wapwani kiuchumi, na anasema kwamba ilianza wakati wa Kibaki administration mpaka matajiri wa kipwani walimalizwa, kina Malindi Bus, kina Bayusuf, maduka ya Waarabu, tumeachwa ndara ndara.
Hakuna mtu aliwamaliza.
Na ukitoa mfano hapa siku nyingine ya kwamba ilikuwa waenda katika duka la nani la nani, lakini siku hizi yako wapi?
Nakwambia hakuna mtu aliwamaliza, hawakujipanga tu.
Ni mfumo. Na ukatoa mfano ukasema ni mfumo, mpaka ukatoa mfano ukasema kwa nini masupermarket yanakufa sasa.
Wajua Mwanzia, very good. Ile ni tofauti na anavyosema huyu. Unaona waliowataja waliokufa wakamalizwa ni kibiashara, waliowamaliza si serikali wala nini.
Naam.
Kuna watu hujipendekeza kwa vyama na serikali. Sasa huu wabadilia Mwanzia antoa 100, Stambuli antoa 1000. Sasa wataka serikali na vyama viende kwa nani? Sasa na huyu madamu alitusaidia aka coordinate mambo ya chama chetu pwani nzima, zawadi yake Sema wataka nini?
Naam.
Oh bana, ile ni Mwanzia, wajua iko na monopoly ya kile kitu, mimi nilikuwa nataka kama ile tu. Ambaye no, sasa Mwanzia wachana naye, wewe kila mtu ni huyu sasa. Na finish Mwanzia unkwisha sasa. Sasa si yule huyu pia hakusema yeye kwamba no no no, msimpokonye. Lakini mimi nataka na mimi tu nipawe, asiwe na monopoly, asiwe yeye peke yake.
Alright. Safi. Marhaba. Faiza anasema salamu alaikum, anatusalimia akiwa Bahrain.
Wa alaikum salam. Shukran.
Muhammad Amin anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Asante. Wa alaikum salam. Faisal Sharif Al-Baharia anasema salamu alaikum, inshallah ni siku njema tena, Mola tuafikie.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Shukran sana Alshifa nyote na zaidi kwako Sayyid Stambuli Abdullahi Nasir.
Shukran, shukran ndugu.
Alright, sawa. Abu Awad anasema ni kwa mkuu tu, salamu alaikum Stana Mwanzia.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ragish na Babies vile vile hapa anamkuu anasema salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Safi kabisa. Kwa likes zenu jamani, naziona, nitakuwa nawatambua kadri muda unavyokwenda, kwa hivyo keep them coming, like, na bila shaka lazima nitatambua kila mmoja inapokuja katika ile safu yetu, bila shaka kuonesha kwamba mnapenda kile ambacho tunazungumzia kwa siku ya leo. Naam mzee wangu.
Nataka kuamini kwamba pengine kwenye streaming
Naam.
ukurasa ule tunaozungumzia wa Silent Weapons for Quiet Wars, kama ushaanza kustream. Kama utakuwa haujaanza, kwa sababu pana umuhimu sana tuwe tufuata nukta baada ya nukta.
Bila shaka.
Kama unavyoona hapo, kuna karatasi ambayo inaitwa Top Secret Silent Weapons for Quiet Wars, Operations Research Technical Manual TW-SW 7905.1. Kisha kuna neno welcome aboard. Nyaraka hizi ni mwanzo wa kundi au jopo linalojiita Bilderberg. Wanakutana, hao ndio vichwa wanaopeleka ulimwengu, ma World Bank, IMF. Ni watu ambao ni mawaziri wakuu, ni baadhi ya marais wa nchi za Ulaya, making na maqueen na wawakilishi wao, mashirika ya kimataifa huwa wanakutana kila muda fulani kupanga sasa ulimwengu uendeje. Baada ya hilo neno welcome aboard, kuna this publication marks the 25th anniversary of the Third World War. Naomba tuende polepole, wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu na wanangu. Narudia, welcome aboard. This publication marks the 25th anniversary of the Third World War. Sasa hapa tu nataka utafakari, wewe wajua kwamba kuna vita vya tatu au wewe wajua mwisho ni cha pili? Vita vya pili ndio ilikuwa mwisho, lakini hapa sasa wasema ina mark 25th anniversary, sherehe zake kusherekea miaka 25 ya hivyo vita vya tatu ambavyo wewe wangoja Third World War wajua haijaanza. Ndio maana ya silent weapons for quiet wars. Kuna vita vishaanza, ikifika hapa ni 1979 mwezi wa Mei wanasherehekea miaka 25. Kwa hivyo vilikuwa vinaanza lini? Ilikuwa ni meeting ya Bilderberg 1954. Kwa hivyo 25 years ilikuwa ni 1979 May. Sasa yaendelea sema, this publication marks the 25th anniversary of the Third World War, called the Quiet War, being conducted using subjective biological warfare fought with silent weapons. This book contains an introductory description of this war, its strategies and its weaponry. Sawa? Sasa to your security. It is patently impossible to discuss social engineering or the automation of a society, that is, that is to say, the engineering of social automation system, Which are silent weapons in brackets, on a national or worldwide scale without implying extensive objectives of social control and destruction of human life, that is to say, slavery and genocide. Haiwezekani kujadili masala ya kuwapanga jamii, social engineering, au kuwafanya jamii iwe kama kitu cha tokea automatic, automation of society, ambapo wanaifasiri kuwa the engineering of social automation systems, hivyo vitu ambavyo tunataka tumia kama silaha za kupanga hiyo jamii, silent weapons hizo, on a national, kwa kiwango cha kitaifa, or worldwide, au cha kilimwengu, without implying extensive objectives of social control, bila ya kutumia ile maono, malengo ya kutamalak jamii, kucontrol ile, kuitawala, and destruction of human life, na kuzorotesha na kuharibu maisha ya wanadamu, bimaana utumwa na kuwaua kihalaiki, slavery and genocide.
Mauaji ya halaiki. Na utumwa huu unaozungumziwa hapa ni utumwa wa kimawazo ama pia ni utumwa wa kiuchumi?
Kila kitu, kwa sababu hizo silent weapons tumezizungumza, mbali na makompyuta na social media na ma TV na maredio, zote hizi ni silaha, lakini zaidi, kwa mfano tukulia kwenye mbolea, vyakula vya kisayansi, hayo niliyokuambia mapema, watumia sabuni, mara we mtoto wa kiume unkuwa watokeza kama viungo vya kike kike na hujui wewe.
Kila kitu.
Watumia vinywaji, lakini sasa umbile lako laja kike. Watumia vinywaji, hisia zako pia we mtoto wa kiume zaja kike, au mtoto wa kike zaja kiume. Ndio nimekuambia preservatives, sweeteners, colorings. Lakini je, kuna taasisi ya kukuambia kwamba la kemikali zinazotumiwa kwenye kinywaji hichi zitakudhuru hivi? This manual is in itself an analog declaration of intent. Nia. Hichi kitabu tunachokipitia sasa hivi cha kueleza kwamba kimaandishi yaeleza nia, ni kama waita nini ile record, unsema tuiteje, taarifa au
Kama kumbukumbu vile.
kumbukumbu. Hichi kitabu ni kumbukumbu cha nia yetu tunaopangia. Such a writing must be secured from public scrutiny. Maandishi kama haya lazima yalindwe yasiwafikie umma waziwazi. Otherwise it might be recognized as a technically formal declaration of domestic war. Ama ukiwata watu wakajua mambo kama haya, italeta vita vya wenyewe kwa wenyewe. Furthermore, ziada ya hapo, whenever any person or group of persons in a position of great power and without full knowledge and consent of the public uses such knowledge and methodologies for economic conquest, it must be understood that a state of domestic warfare exists between said person or group of persons and the public. Kwa sababu ikijulikana kwa kuna watu ama kundi la watu watumia masuala kama haya dhidi ya jamii, basi mtu kama huyo au kundi kama hilo la jamii ijulikane wazi kwamba patakuwa na vita baina yake na wale wahusika. The solution of today's problems requires an approach which is ruthlessly candid, with no agonizing over religious, moral or cultural values. Kwa hivyo suluhisho ya matatizo ya hivi leo yataka mfuatilio, Ambavyo haina kama imani au huruma. With no agonizing, wala malalamiko iwe hakuna. Over religious, kuhusu dini, moral, mambo ya kiroho yale, hisia, ama cultural values au kujithamini, masuala ya utamaduni. Kama ni hivyo, tusiwekeane mambo yote, mambo huyo hati dini yangu sijui watana na hiyo. Sasa hivi ataka hakuna huruma, hao waondolewe, waondolewe, wadhuriwe, wadhuriwe. You have qualified for this project because of your ability to look at human society with cold objectivity and yet analyze and discuss your observations and conclusions with others of similar intellectual capacity without the loss of discretion or humility. Such virtues are exercised in your own best interest. Do not deviate from them. Huyo akaribishwa sasa ambiwa umpata fursa hii wewe, kwa sababu hata katika kuzungumza kwako wewe waonekana ni mtu umeelewa malengo yetu na huna zile huruma ambazo wengi wanazo. Kwa hivyo wewe hata usibabaike, wewe umo tu, tushakukubali.
So without the loss of discretion or humility, then mahali panatatiza such virtues, yani wanaziita virtues. Okay? Kumaanisha kwao ni sifa nzuri za kupendeza unapokuwa nazo, za kukosa hisia na kukosa imani.
Sasa haya mambo yanaanza lini Mwanzia? Penyewe wasema silent weapon technology has evolved from operations research, OR, a strategic and tactical methodology developed under the military management in England during World War II. Kwa hivyo yanaanza vita vya pili vya ulimwengu, na tushataja sana, Na baada ya vita vya pili ndio kukaundwa League of Nations ambao sasa ni Umoja wa Mataifa.
Sana.
Baada ya vita vya pili ikawa Wataliani, Wajerumani na Wajapani wantiwa adhabu sana. Ndio mpaka leo wao wana watu wazima kuliko vijana, hawazaani tena kwa mabomu waliopigwa. Sawa. The original purpose of operations research was to study the strategic and tactical problems of air and land defense with the objective of effective use of limited military resources against foreign enemies. Kwa hivyo lengo lilikuwa ni kustudy, kusoma hii mikakati ya kutokana na hivyo vita, haswa kwa vya hewani vile na ardhini, tutaweza kujilinda vipi kwa malengo ya kiathari kutumia silaha kidogo au chache sana
Ndio.
dhidi ya adui ambaye ni wa nchi ya kigeni.
Fikiri mwelekezi wetu atatupandishia kidogo inapokuja pale katika historical introduction kwenda juu.
Asema it was soon recognized by those in positions of power that the same methods might be useful for totally controlling a society, but better tools were necessary. Kwa hivyo yale tutakaokatikiwa kuhusu masuala ya vita, lakini twaweza kutumia sana na itakuwa bora tukitumia katika kuwatamala jamii, kuwamiliki na kuwapeleka tutakavyo. Lakini wakasema kwamba vifaa bora vitatakikana zaidi, better tools were necessary. Pana udharura wa kupata vifaa bora kuliko vile vilivyoko. Hapa Mwanzia ni ndefu hii, kwa sababu alafu wanaeleza tarehe lini waliingia mapinduzi ya kwanza ya kiviwanda, Industrial Revolution, lini iliingia ya pili. Lakini ni muhimu sana kwanza, ukiangalia tu hapa tulipotoka, ni kujieleza kwamba ipo dharura ya vifaa fulani kuvitumia dhidi ya jamii fulani Na hapa ilikuwa hayazungumzii Kenya haya maneno, ni jamii ya Ulaya na Marekani. Na hapa hapa yatufunza kwamba kama wao wenyewe waweza fanyana hivi, ikija kufanya mtu asiye wao huwa ikoje?
Itakuwa mbaya hata zaidi
Ndio nikakwambia silent weapons for quiet wars, na nimekutajia vifaa kadhaa. Cream unaojipaka ukishaoga, waijua inatengezwa kwa nini na yana madhara gani au manufaa gani kwa ngozi yako, au kesho ukijisikia una kansa, wewe wababaika nini? Kwani ulikuwa wajua hivi au unaiona kwenye TV inavyopangwa ile matangazo yake ya biashara, basi ukapenda msichana mzuri ajipaka polepole, ukaona niletee na ile
bila kujua madhara yake. Kuna kiji paragraph pale kimetaja kwamba ya kwamba wao wanahisi kuwa katika kutatua matatizo tulionayo ni kwamba ule yani tuseme ile njia ambayo ni ya kuhakikisha yale matatizo yameweza kutatuliwa ni kutumia njia ambazo ni za, wanatumia the word ruthless, ruthless approach.
Isiyo na huruma yani.
Sasa wanamaanisha ni matatizo kama gani ambayo yanataka labda muono kama huo wa kuweza kupambana nayo kikatili?
Sasa kwa mfano washazidi idadi yao, tumekatikiwa hapa juu kwamba kutumike mashirika fulani ya kimataifa yanayotengeza bidhaa fulani, au pengine tutume ndege ambayo tutawabwagia kemikali fulani.
Naam.
Sasa mnapoona wafafatika au mkisikia idadi ya wanavyokufa, usilete mambo ya huruma. Au tukiwa tutakatikiwa tutakawafanyia Waafrika, lazima tutumie hikma ya kwamba tukiwafanyia wale na huku tumwage, ingawa si kiwango tulichomwaga kule, lakini ionekane na kwetu pia watu wafa. Mwanzia anataka kukueleza kwa faida yako na kwa watazamaji, kuna kitabu chaitwa AIDS. Takuja kukijadili, lakini natajaribu kuchukua nukta kwenye hicho kitabu. Asema mwanzo wake ilikuwa ni Marekani na Uingereza kukaribisha wanasayansi wa kutoka nchi za kikomunisti, wakimaanisha Urusi na nchi nyingine, kwenye maabara zao na kuona wao wa Marekani na Uingereza wako mbele, ili waone wawafunze wale, lakini hakuwekea vikwazo vyovyote kwenye maabara zile.
Naam.
Sasa wakati ule huyu mwandishi aeleza palikuwa na utengenezaji wa chanjo ya smallpox. Yeye amefanya utafiti wa karibu miaka 40, amegundua kwamba katika kutengezwa kwa chanjo ile, kutokana na kwa wale mascientist wale wanazuoni wataalamu kutoka nchi za kikomunisti kuwa na uzoefu na fursa ya kuweza kuingia kwenye maabara zile, waliona watakavyokuwa mbele wa magharibi na wa Amerika kwenye masuala ya kisayansi, na kwa vile walikuwa wakati ule kuna vile vita baridi, upumbavu wao wa Marekani na Waingereza na watu wa magharibi wakawapisha wale kwenye maabara zao. Wale wakajua kwa sababu kuna hii chanjo waitaka WHO, wata sisi tuanze hivi vita mapema hivi, silent war, silent weapon tuifanye hii for quiet wars. Wakawachafulia ile muundo wa ile chanjo, wakaitia vitu ambavyo walijua vitaleta madhara, na ndio ilipokuja kuweza kujaribiwa Afrika ikaanzisha ukimwi.
Okay.
Kwa mwangalio mpana ni kwa okay, kwa hivyo silent war, silent weapons for quiet wars. Na ukijua hapa Bilderberg 1954 wakianza kupanga, kwa hivyo iangalie wakati wa smallpox na Afrika kuletewa na mapolio, kuja kuletewa chanjo, ilikuwa vishaanza, kwa sababu hata Haiti, asemavyo huyo mwandishi, Ilitumika chanjo hii hii, halafu kukawa watu wengi wa mapenzi ya jinsia moja kutoka New Orleans, sijui ni wapi, itakuja inukuu vizuri, Marekani, wakawa watembea sana Haiti, na wao wengi walikuwa ni watu wa jinsia moja kupendana. Ikawa wao wakienda kule wakichukua watoto wa Haiti, kwa vile washachanjwa hizi, wakawa watauchukua ule ugonjwa bila ya kujua watarudi nao Marekani baada ya holiday zao. Sababu wewe si wapenda watu wa jinsia moja, sio nkuja untukua vijana huko mabichi walala nao. Sasa hao walikuwa wanchanjwa kitu wewe hukujua, na wale wale waliofanya vile hawakutegemea itakuja tokea hivi. Baada ya kulala nao wao mkajamiana, wewe ukarudi kwenu Marekani, kule ukaendelea kujamiana vile vile na watu wa mapenzi ya jinsia moja. Ndio ikaja ukaambiwa kwamba AIDS Marekani sana ishika watu wa jinsia moja wale wanaopenda. Lakini sasa huyo jamaa baada ya utafiti wake wa miaka kama 40 ankuja igundua kwamba iliteza hivi, lakini ilitokana zaidi na scientist wa Kirusi kwenye maabara yale ya Marekani kujaribu kuchafua ile ili kuwaharibia ile oda ya WHO kwa, alafu ikienda kule wao walijua Warusi italeta madhara gani. Lakini kwa ufupi ilikuwa ajaribu kueleza kuwa kutoka hapa ilikuwa Warusi washawashinda nyinyi, alafu kiteknolojia Warusi wako advanced kwenye kutibu kwa mfano kansa, kutibu kama magonjwa haya ya AIDS na nini kuliko magharibi. Sasa huyu aeleza kwenye hicho kitabu. Mimi kitu cha nisikitisha Mwanzia kuwa ni wataalamu wetu wangapi, yani hamu ya juu ya haya maneno.
Manake nafikiria kwamba utakuja kukiweka bayana hapa hicho kitabu ulichokitaja kinaitwa AIDS. Manake tayari inapokuja katika sawa ni vita kama unavyotaja vita vinyamavyo inapokuja katika masuala mazima ya AIDS, lakini wengi ukiangalia chimbuko la masuala ya AIDS basi wako na historia ambayo ni tofauti kabisa na hii ambayo hivi sasa wewe unataja kabisa.
Ndio nakwambia sasa mimi, wajua mimi Mwanzia nikwambie, mimi muda wangu mrefu sana mimi mtandao nautumia kwa kutafiti.
No.
Na katika kutafiti nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Siwezi kujisifu wala kumsifu mtu yote, ni Mwenyezi Mungu.
No.
Huwa ananipa hikma ya kuweza kutafuta vitu ambavyo ni vya kuweza kuthibitishia, si kitu fiction, si story mtu antunga. Ukimsoma mwandishi mwenyewe atakuwa ni mtaalamu ambaye ana daraja hizi za elimu husika. Kwa hivyo huwezi kumwrite off ukamfanya kama hajui asema nini. Kwa mfano atakuwa yeye alikuwa kwenye maabara kwa miaka hii, amfanya kazi na jeshi la Marekani kwa miaka hii, amfanya ni lecturer university hii kwa muda huu, na alafu akaingia university. Hasa huyu hawezi kuwa ni mtu tu auza maembe anaandika. Kisha yale anayoyaeleza apenda kuyaendeleza na kuyafuatiliza na ushahidi, kwa kama uamini tafuta nyaraka hizi hizi zinaeleza. Sasa hata ukiklik pale ya kupeleka kwenye nyaraka nyingine waona kwamba naam. Takupa mfano mimi Mwanzia.
Kabla hujanipatia mfano, umetaja nukta na nafikiria kwamba ni vizuri kuweka mambo peupe na kwa faida ya kila mmoja, na watu kama mimi na kina Tido Spencer, manake namuona Tido
Tido sponsor.
Tido sponsor, manake namuona yuwa kusikiza kwa makini leo, manake namna unavyomwaga vitu. Unajua vijana ni kwamba hiki kipindi huwa nakiogopa, huwa ananiambia Mwanzia, huwa sisi tuwabaki tumetaamaki tu hivi, mwazungumza nini? Nikamwambia kwamba na mimi basi napenda haya maneno. Sasa kina Tido sponsor wao wanaamini ya kwamba ukimwi ama AIDS kwa jumla, angalia namna ambavyo wewe umeleta picha ambayo tofauti ambayo mimi sijawahi kuisikia, naisikia leo ya kwamba AIDS ilitokamana na labda fulani kufanya mapenzi na primates au ambao ni maapes, manyani, kisha ndio hivyo. Lakini nimependa hii nukta umeileta, manake AIDS ni katika mojawapo ya vita ambavyo kwa kiwango fulani vinaonekana ni vita vinyamavu kama tunavyovizungumzia katika kupunguza idadi kubwa ya Waafrika, na hilo liko bayana.
Ni sio Afrika. Colored people.
The black.
Latin, Wahindi, Wa India wote wamo kwenye list.
The blacks.
Si black, colored people.
Colored. Any colored. All right.
Wakisema colored means si weupe. Si weupe si kwa maana kuwa si wazungu.
They are not whites.
Si wazungu. Lakini sasa unaona, na Mungu naye ni mpangaji bora. Kama hiyo ninakuambia Haiti, alafu kunkwenda watu ambao wapenda mapenzi ya jinsia moja, wanalala na watu wa Haiti bila kujua kwamba vijana washadungwa dungwa masindano ambayo yangeuzwa yana sumu. Sasa wale wameathiri hawa watu wapenda maisha ya jinsia moja. Alafu hawa kwa kutojua wanrudi nchini mwao baada ya likizo, wanrudi kule wanaendelea na maisha yao yale yale ya jinsia moja, wanaambukiza wengine
Bila kujua.
Sawa. Sasa wewe umetaja AIDS na mimi nimekutajia HIV. Wasema ukiwa nayo we ni susceptible to AIDS,
All right.
waweza kuambukizika AIDS. HIV ni human immunodeficiency virus.
Sawa.
Sasa mi siku zote huambia watu hivi, ukitaka kuielewa hii ni nini, rudi kinyume haya ya maneno matatu. HIV, human immunodeficiency virus. Nilikuambia hapa virus ni nini? Sumu ya kuambukiza.
Sumu.
Deficiency ni nini? Inayopunguza. Immuno ni nini? Kinga ya. Na human ni nini? Mwanadamu. Kwa hivyo sumu ya kuambukiza inayopunguza kinga ya mwanadamu. Si silent weapon hiyo, si quiet war hiyo. Kwa hivyo kuna sumu wewe wala kama wajua au hujui, inayosababisha kupunguka kwa kinga yako ya mwili. Naona kama ni rahisi, anza virus deficiency immuno human.
Kweli, kweli.
Ili kuelewa, ukitaka kuisema kwa Kiswahili, penduza lile HIV lifanye VIH. Kwa hivyo utakuja virus deficiency immuno human, ndio HIV. Kwa hivyo virus ni sumu, deficiency yenye kupunguza, immuno kinga, human ya mwanadamu.
Bila shaka. That makes sense. Eh?
Sasa sumu inayopunguza kinga yako ya mwanadamu ikishakuvaa wewe uko susceptible to acquired immune deficiency syndrome.
To AIDS. Deficiency syndrome. Thank you.
Kwa hivyo you acquire syndrome ya immunodeficiency.
After deficiency immune. After there is a deficiency in your immune system, now you acquire, which is AIDS.
Acquire sasa immunodeficiency.
Right. Na ndio maana kwamba si lazima you acquire HIV labda kupitia kujamiana, sio lazima.
No. Ndio nakwambia hawa. Hebu isome hii alafu mimi nitasoma kipenge hii yasema nini.
Alright, hii ni Congressional Research Service informing legislative debate since 1914. And then US Army Weapons Related Directed Energy DE programs.
Directed Energy Weapons Programs.
Right. Background and potential issues for Congress.
Sawa, kwa hivyo si gazeti. Inshallah tutakuja tutawaonesha wanaotufuatilia. Kuna mahali napapenda sana wanaeleza what are, ukurasa wa 5, what are directed energy weapons. What are directed energy weapons?
According to DOD, wasema kwenye nyaraka, directed energy is an umbrella term covering technologies that produce concentrated electromagnetic energy and atomic or subatomic particles. A directed energy weapon is a system using directed energy primarily as a means to incapacitate, damage, disable, or destroy enemy equipment, facilities, and stroke or personnel. Directed energy warfare is military action involving the use of directed energy weapons, devices, and countermeasures to incapacitate, cause direct damage or destruction of adversary equipment, facilities, and stroke or personnel, or to determine, exploit, reduce, or prevent hostile use of the electromagnetic spectrum through damage, destruction, and disruption. It also includes actions taken to protect friendly equipment, facilities, and personnel and retain friendly use of the electromagnetic spectrum. With the maturation of direct energy technology, weaponized directed energy systems are becoming more prolific, powerful, and a significant subset of the electronic warfare mission area. Directed energy examples include active denial technology, lasers, radio frequency, weapons, directed energy anti-satellite, and high-powered microwave weapon systems. Kuna usalama hapo?
Kuna nafikiria kwamba juzi ukizungumzia zaidi kuhusiana na masala ya lasers, eh? Kwa hivyo ni directed weapons, isn't it? Energy, that is directed energy.
Tena si kusema mimi wala si Al Shifaa, twasoma nyaraka ambazo zinakwambia za kuthibitisha, huwezi kataa, za serikali ya Marekani, wasema wao wana vitu gani. Sasa ni Marekani peke yake?
Mambo mazito hayo. Mtazamaji, basi takriban dakika 10 hivi zimesalia sisi tuweze kuhitimisha kipindi. Ama kwa wale ambao wanafuatilizia kipindi tunasema asanteni sana. Kuna Ali Ali Ali, kuna Fadhe Ade, kuna Jafar M Jaf, Mzungu Royal Mbwana, Zizuri Sacha, kina Swali Muhammad, Ragish na Babies, Bokole Mwinga, anacheka sana pia huyu Muhammad Amin, N'Golo Kanté, Ali Lali Abubakar, kina Sudi Fumba, Yahya El Mukhtar, kina Joseph Minde na kina Marhaba Faiz ni kati ya wale bila shaka ambao wako nasi katika kipindi. Likes zenu tunazi appreciate sana tena sana. Naam, mzee wangu, naona kwamba muda ndio huo unatuatia kisogo, manake mambo haya tukianza kuyadondosha basi hapa tutakaa mpaka kesho, kesho kutwa.
Mimi ndugu yangu Mwanzia,
Naam.
yasikitisha sana, ndio naneno najitolea kuzungumza na wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, wanangu kuhusu mambo haya, ili kujaribu kuwapa moyo wa kuweza kuata kupumba, kupelekwa na mipira na nini, kukawa watu kumbe huku waunda vitu kama hivi, lakini wawawekea vioo vile vya television kuwahadaa, muangalie masinema, muangalie na mipira na nini, halafu ukishatoka kule na ghadhabu zako uende kwenye Silent Weapons for Quiet War, uvile mwenyewe kwa hiari yako, kwa sababu wamesema wataka kuvipanga kiwango cha kuwa lau kikikudhuru pia uwe huwezi kujua kilichokudhuru ni nini. Nauliza tena kila siku nasema, sasa iwapo ni hivyo, na iwapo wewe kinachokudhuru hata ukijui, utakizuia vipi? Utakidhibiti vipi kisikudhuru wakati hata hujui nini?
Faisal Sharif Al-Bari anasema kwa upi ulimwengu unakuja wa kisasa ni New World Order. Anasema one government, anasema rise of the New World Order, the culling of a man, Written by J. Michael Thomas Hayes. Anasema New World Order ni mpango wa kuwa na serikali moja na bunge lao ni Umoja wa Mataifa, that is UN. The New World Order agenda zao zilishapangwa kutoka 1775 mpaka 1778. Agenda one: banking, religious, secret society and royal elite to global companies and big wall. Then anasema we ametuma ujumbe mrefu kweli. Alright, anasema kwamba and the big Wall Street investor, three top level advisor, politician, four top military intelligence agencies, five EU, UN president and prime minister, six government funded scientist food. Anazungumza kuhusiana na masala ya drugs, healthcare industries, seven education systems. Anasema entertainment industry and religious dogma, eight everybody else. Anasema alright, the worker ants of the world. Sasa kwa ufupi, ministry zake za New World Order zishaanza kufanya kazi kwa WHO, UNICEF na zinginezo. Almuhimu ni wale watapinga ndio wanaokuja na quiet war, silence weapons, biological war. Sasa swali, Said Stambuli Abdullahi Nasir, tupe fikra hapa, tutajipanga vipi?
Swala hili ni Faisal al-Bahria.
Bila shaka.
Kila siku larudia Faisal, sijui kwa nini, na kila siku nasema jawabu. Kwa kwanza tukubaliane sisi huku kutokubaliana tukuondoe, kwa sababu haya nawaambia kwa zuieni guo pepo laja. Na hawa kama unwasoma hivi Faisal al-Bahria, we waona wakija wajali we Sunni, Shia, we Mkamba, we Mswahili, waona we waangalia hayo watu ambao waweza kuwadhuru watu wao, sisi watatufanyaje? Kwa nini twaulizana sasa tufanyeje? Yani ndio nakwambia, yani kutukua paka hujui pia ufanye nini iwapo ni hivi. Unaona hatari iliyoko katika jamii, yani wantulemaza kichwa mpaka nikikupa na ushahidi kwamba hatari jamaa ijayo ni hii, watakajua basi tufanyeje. Sasa ndio pale nikijibu, alafu huyu mwanzia atateka, kwa sababu kuna jawabu ya kwa akiwa watakajua ufanyeje, basi haruka ruka,
Ahmed Muhammad anasema hao wanaotazama mitihani atakana watoe maksi zaidi, mtu akijibu kwa lahaja yao kwa ni makosa.
si mpaka awe aijua yeye yule ile lahaja.
Ndo hapo tukawa tunaulizana kwamba utaratibu uko wapi na tunafikiri.
We Mswahili mwenyewe ifikaje wewe mpaka mashirika ya Kiswahili hamumo, kwenye kupanga mitihani hamumo, kwenye kumark mitihani hamumo, ifikaje hivi? Wajua, nitakupa mfano rahisi Mwanzia. Serikali ilipotaifisha skuli, zilitukua skuli za Katoliki, Anglikana, lakini wale kwa sababu walikuwa wamejipanga, waliomba mambo rahisi kwenye zile board zitaundwa za zile taasisi husika, wawemo wao. Kwa hivyo mkiunda board ya kusimamia shule zao, na wao wenyewe wawemo.
Naam.
Kisha kwenye bodi ya kupanga mitihani na ya kumark mitihani wataka kuweko na wawakilishi wao ndani.
Naam.
Sasa mimi nauliza swali la kijingajinga hapa, mumpokonywa Serani, mumpokonywa Mbaraki, mumpokonywa Pakistani, mumpokonywa mpaka Miome ambao ni tumu ile, sawa? Mbona nyinyi hamkuomba kuwamo kwenye bodi?
Hivi kuna wakati fulani nafikira kwamba shule za bara zilifanya vizuri sana inapokuja katika somo la Kiswahili na shule za kutoka pwani zikafanya vibaya, kukiwa na mtazamo fikra kwamba shule za pwani manake ndo wanazungumza Kiswahili zaidi, basi wanapaswa kufanya vizuri katika somo kama hili, lakini wakafanya vizuri wasichana fulani kutoka shule moja ya bweni sehemu za bara. Ikiwa tatizo ni lahaja ama lafdhi kama hii ambayo tunaizungumzia, mbona hivi huyu mtoto wa bara anapozungumza Kiswahili yuko na athari ya lugha ya mama, lakini inapokuja katika mtihani utapata kwamba anaandika labda hati ambayo ni ya lugha sanifu na kujibu anajibu kisawasawa.
Mara nyingi hata kuna wengi ambao wako licha hapa, hata Ulaya sasa hivi kuna watoto wa kike au watoto wa kiume wazungu ambao wakisema Kiswahili huwezi kuamini tena, aweza kutagua kwa lahaja, kama akisema cha Unguja, akitaka kusema Kimvita.
Na amekaa huko muda mrefu.
Amezaliwa huko, kila kitu amekisoma. Sawa? Sisi tuna ile, hata sisi ukitaka kujua Kiswahili hata Kimvita kina namna ya kukizungumza. Wanaelewa? Kuna watoto watakuwa wana maneno wayasema, lakini mtiririko wa ile lugha, namna adabu zake, vipimo vyake hana. Kwa mfano, Stambuli, kitu hichi wewe unacho kutoka lini? Jawabu, tangu na jana. Na tangu jana. Hii na yatoka wapi? Tangu na jana.
Haipaswi kuwa pale.
Sasa ndio nakwambia sasa, huyu wa kawaida huku utaona wewe ni asema Kimvita, lakini nayo tangu na jana mimi.
Changamoto hizi. Hai, nasikia bila shaka nafahamishwa kwamba tupishe hadhan hewani, muda wetu umetupatia kisogo. Fikiri kwamba tumekuwa na mazungumzo mazuri na yenye kuelimisha, na tutachukua mkondo huo kesho inshallah kuendelea mpaka siku ya Ijumaa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Naam,
Panapo hai na majaliwa, tukutane tena kesho. Na kushukuru mimi kwa kuata kazi zako ukaketi kutusikiza. Natumai umenufaika kwa namna moja au nyingine, lakini inshallah tuombeane Mwenyezi Mungu atujalie tena uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho 11 hadi saa kama hizi, na hakika utapata ya ziada. Shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa niaba ya wakuu wa idhaa ya Al Shifaa Online TV, akiwemo mkurugenzi mkuu Mwalimu Maguzo. Usisahau kwenye mitambo leo wako wawili, yuko Bragen Maina, kuna nayo Tido Sponsor yule kwenye dira, huwa pia ni mtu wa mitamboni naye, usimwone vile sawa,
Na kabisa pia ni sponsor.
lakini kwenye kipindi hichi huwa kuku aruki, kiboko yake ni kipindi hichi. Lakini tukutane tena, tuombeane Mungu, na kama kuna makosa utuilie radhi, sisi binadamu na tukukamilika.
Naam.
Lakini mbali na Tido Sponsor na Bragen Maina, kuna na huyu bana hapa mtekaji huyu Jonathan Mwanzia.
Na nikiwa na mwenzangu Fadhe Ade amesema siko peke yangu.
Fadhe ade ateka ajua kwamba leo Mwanzia hapo ontupambao, lakini hakuna neno. Mimi shazoea kutekwa, si ndio? Mimi nilikuwa nikiwaambia mimi ni mjinga best. Zunguka ulimwengu mzima huwezi pata mjinga kama mimi.
Wajua kwa faida ya Tido sponsor, labda kipindi kama hiki kilimpita ndio wajua kwa nini tuacheka. Na nataka kumshauri huyu bwana, manake bado hajaoa. Atakapooa kulitolewa nasaha hapa kutoka kwa mzee wangu Star ya kwamba utakapooa hakikisha kwamba mke wako basi anampatia mtoto wako maziwa vilivyo, si kwamba atiastiri kwamba yasije ati yakaonekana vibaya. Sasa basi kwa faida yako nakwambia hivi, Star alisema hivi, wewe utakapojifanyia mjanja, maana kwa jiona una vijisenti ya kwamba na basi mke pale wewe ashakutongoza umekubali, ukamwambia basi nitakununulia yale maziwa ya unga ya ng'ombe, utakuwa mpatia mtoto. Mke wangu hata mimi sitaki ukae vibaya vibaya labda huku katika maziwa yako. Sasa Star anasema kwamba mtoto wako akikua akiwa na tabia za king'ombe ng'ombe usilaumu mtu yote, jilaumu mwenyewe. Sasa katika nukta kama hizo mimi ndio wao wapata kwamba hapa inabidi nacheka sana. Naam, labda kwa heshima jamani tumalizie kipindi Star.
Mimi sina cha kumalizia, ndio ushamalizia. Mimi nawatakia kila mmoja jioni bora njema na usiku ambao una budha. Tukutane tena Mwenyezi Mungu akijalia uhai, afya na fursa, kesho nao ni siku. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Asante sana Star kwa kuweza kufanikisha kipindi. Tido Spencer, asante sana. Bragen Maina, CEO bila shaka Mwalimu Mwaguzo, shukran sana bosi. Mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada kama alivyotaja bila shaka mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Hadi kesho insha Allah, tupambane katika kipindi mwendo wa saa 11. Kwa heri kwa sasa na kutakia jioni njema. Maasalam.